Watu wawili wanaouguza majeraha ya risasi katika hospitali ya rufaa ya Baringo mjini Kabarnet baada ya kudaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi. Wawili hao ni miongoni mwa wengine waliosemekana kuelekea nyumbani dakika chache baada ya saa za curfew kufika. Kwa sasa afisa huyo amenyang'anywa silaha na serikali huku akitarajiwa kufunguliwa mashtaka.
The arrest.
Kitendo kama hicho hata imenihuzunisha sana kwa sababu mahali yamepatikana kwa hiyo risasi, mahali risasi ilimpata, kama ingesonga kidogo ingepata roho. Hatua ichukuliwe, hiyo askari aweze kuchukuliwa hatua, na vile vile ndugu yangu apate haki.
Nilikuwa nimefika kwa mlango ya kwangu, ndio nataka niingie, ndio wakatokea hapo. Sasa mi nikapendua, nilikuwa naogopa kushikwa, ndio nikapendua, ndio nikarudi sasa town. Harakati ya kurudi kupendua, wakanikujia sasa vile nikaenda na speed, ndio wakashindwa vile ya kunipata, ndio ikabidi wanipige hiyo risasi. Nilipata majeraha kwa mkono hapo.
Immediately we received that incident report. We took action. We reported to the regional commander, to the deputy Inspector General, to IG through our normal channel, and also to IPOA through our normal communication system.